Hii tafiti ya MOET ambayo kimsingi ikienda kwa wananchi inaweza ikawasaidia kupata mifugo wengi kwa wakati mmoja wa breed hii ya Mpwapwa, waiangalie wanaitekelezaje, kwa sababu kimsingi iko kwenye hatua za awali na ambazo zinahitaji sasa utulivu wa kwenda hatua moja baada ya nyingine. Tunaweza tukawa tunatafiti lakini kwenda kuitekeleza ikatuchukua muda. Kwa hiyo kama wizara, maanake sasa tutakaa karibu na hawa waweze kueleza kwamba wanataka kufanya nini site. Na hili ni kwa taifa. Tafiti zetu kwa wizara yetu inabidi tuangalie kwamba wananchi wanataka nini na tuwasaidie sasa kuelekea kukidhi mahitaji ya wananchi. Tafiti zingine hatuzi discourage, lakini lazima tuende pia na national goal kwamba nchi yetu inahitaji nini. Mfano wa Tanzania wanahitaji kupata ng'ombe wazuri wa maziwa, wanahitaji ng'ombe wazuri wa nini, wa nyama. Lakini pia hapa kuna maeneo makubwa sana, hata kwenye mikoa mingine tuna maeneo makubwa sana, tumeyatumiaje? Kwa hiyo nimeongea nao pia wenzetu hawa wa TALIRI na LITA pia tumepeana maelekezo wakae chini waangalie wanatumiaje haya maeneo ili kuzalisha mitamba, lakini pia kukava soko la Dodoma, mahitaji ni mengi. Mfano hata kwa upande wa kuku, soko la Dodoma pia ni kubwa sana, lakini mji mkuu wa serikali huu mahitaji ni mengi, lakini wananchi kwa ujumla ya Tanzania nzima wanahitaji ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama ambao ni bora, ambao tunaweza tukafuga kisasa. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kuweza kuona kwamba tafiti hii imefikia hatua gani. Kwa hiyo tutaitana, tutapeana maelekezo kwamba kitu gani waboreshe ili mwisho wa siku hii tafiti iweze kuwanufaisha Watanzania. Kimsingi taasisi zetu zote lazima wajiendeshe kibiashara, kwa sababu huwezi ukaniambia una hekta zaidi ya 8,000 alafu una ng'ombe 700. Ni kitu hakieleweki. Lakini pia huwezi ukawa na manpower ya wanafunzi umekaa nao labda LITA, lakini una mifugo wachache sana, ambao kimsingi hayo maeneo tungeongeza mifugo mingi sana, hizi taasisi zisingeweza kulalamika matengenezo, mabweni, lakini pia zisingelalamika vifaa vya utafiti, zisingelalamika miundombinu. Kwa hiyo kwa wizara hii tutakaa nao hawa viongozi wetu wa taasisi hizi tuambiwe wajiendeshe kibiashara, kwa sababu tuna rasilimali kubwa ya ardhi, tunaitumiaje? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kimsingi tutakaa kwa level ya wizara na kuyaweka sawa. Hatutegemei kwamba mtu ana maeneo makubwa hivi, ana malisho mazuri, alafu anataka tumpatie hela za matengenezo ya magari. Kwa hiyo tumewaambia wakae chini, watengeneze kazi zao ziweje, lakini kubwa waendeshe kibiashara na wafanye faida baada ya kutegemea serikali waletee fedha.
Mimi niagusie matatu ambayo nimefarijika nayo sana. La kwanza ni hili la dhana ya taasisi za mifugo na vyuo vya mifugo kujiendesha kibiashara. Lazima waonyeshe relevance yao na uhalisia wao wa uwepo wao kwa baadhi ya manufaa mara moja ambayo wanajamii inaipata, lakini pia in the same process kwa kufanya hivyo nao pia wanapata kipato cha kujiendesha katika baadhi ya mambo. Nafikiri ni la msingi. Jambo la pili ambalo amelizungumza vizuri ni hili la kwenye tafiti. Sasa zipo tafiti ambazo zinafanywa kwa malengo ya ndani ya nchi na vipaumbele vyake. Kwa hiyo ni rai yangu kama alivyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hebu tuwe kwenye nafasi pia ya kuwa na vipaumbele. Nini vipaumbele vyetu na nini matarajio ya Watanzania kupitia ilani ya CCM, kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais anapozindua Bunge, lakini pia kupitia mpango mkakati wa maendeleo wa taifa letu na strategic plan ya wizara. Kama tuna vipaumbele vya kuwa na mitamba wengi wa ng'ombe wa maziwa, hebu tujielekeze kwenye hilo kwenye tafiti zetu ili tujibu hiyo kiu na matarajio ya Watanzania. Lakini jambo la tatu na la msingi, changamoto za ndani ambazo taasisi zinazo. Ameongea vizuri kwamba atakaa na wakuu wa hizi taasisi. Hapa ziko baadhi ya changamoto, ukubwa wa eneo, how effectively linatumika na mahitaji mengine ya watu. Unajua eneo ni hili hili haliongezeki, lakini mahitaji ya watu yanaongezeka, mahitaji ya kilimo yanaongezeka, mahitaji ya ufugaji yanaongezeka. Kwa hiyo how effectively tunalitumia ile eneo na kuonyesha umuhimu wa kuendelea kuwa nalo ili wananchi wasivamie, ni jambo la msingi la kukaa na kuongea na viongozi, lakini pia mipango ya ndani ya kazi kwa maana ya taasisi na mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Ziara yake hasa imetoa pia maelekezo ambayo tumeyapokea kama viongozi wa taasisi, kwa maana kwamba alitoa maelekezo to make sure kwamba vibarua wanaofanya shughuli za kuchunga ng'ombe, kulinda na nini waweze kulipwa ili mishahara yao iwe inalipwa kwa wakati. Lakini pia ametoa maelekezo kwamba utafiti wa mifugo uweze kufanywa kibiashara ili matokeo ya utafiti yabadilishwe kuwa biashara, ili biashara hizo sasa zinazofanyika kwa wadau mbalimbali au kwetu sisi ndani ya shamba yaweze kusaidia kupunguza gharama kwa serikali, kwa maana kwamba mapato yakiongezeka yatasaidia Taasisi ya Utafiti wa Mifugo kuweza kulipa vibarua vizuri, kuweza kufanya shughuli zake kwa uzuri, lakini pia kukarabati miundombinu iliyopo ikiwa ni pamoja na magari na vitu mbalimbali. Lakini pia kwa kushirikiana na wizara tunaendelea kufanya jitihada ili kuweza kupata fedha za kufanikisha mambo haya. Unajua, unapotaka kuzalisha kwa ukubwa au kufanya utafiti kwa nguvu kubwa, ni lazima utafute wadau wa kusapotiana kwenye swala la kifedha ili fedha ziweze kusimamia utafiti, lakini pia ziimarishe mifumo ya uzalishaji, kwa maana kwamba matokeo ya utafiti yaweze kuzalishwa kwa ukubwa ili kipato kinachotokana na shughuli za uzalishaji ziweze kusapoti shughuli nyingine ndani ya taasisi ambazo badala ya kusubiri fedha kutoka serikali kuu, hizi shughuli nyingine ziweze kufanyika. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia kuzidi kuiomba serikali yetu ili iweze kusapoti shughuli za utafiti ambazo wakati mwingine hapo hapo kwa hapo hazitoi matokeo kwa haraka kuingia kwenye uzalishaji. Lakini swala la utafiti haliepukiki nchi yoyote inayotaka kuendelea, kwa maana kwamba unaweza ukatafiti ili uweze kufanikisha majukumu fulani, kwa maana kwamba maendeleo yoyote ya nchi zozote yanahitaji utafiti. Kwa hiyo utafiti bado ni silaha kubwa ya kuweza kusukuma maendeleo kwenye sekta ya mifugo.